Vizuri sana. Mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona kwa mara ya kwanza jana ulihudhuria draw katika ofisi za Simba pale Masaki. Walikuita ama uliamua tu kwenda kwa sababu ni moja ya timu yako unaoipenda?
Kwanza nawashukuru sana kwa kuniita, walinialika, sio waliniita. Walinialika na mimi najivunia sana kwa sehemu ya watu walioshuhudia draw pale makao makuu ya klabu ya Simba. Moja ya klabu kubwa za Afrika Mashariki, moja ya klabu zilizofanya vizuri michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuendelea kuandika record, kujumuika nao pamoja wakati wa swala lao la draw.
Simba ndio timu ya kwanza kupangwa, yeye na National Al Ahly. Mara ya pili mwaka huu anacheza. Wamecheza kwenye African Football, sare ya 2-2 Benjamin Mkapa, sare ya 1-1 Misri. Wanaenda tena kucheza kwenye hatua robo finali. Hawajawahi kukutana kwenye hatua hii. Lakini wao Simba wanaamini kama tayari njia ni nyeupe kwa sababu wanaijua testa ya National Ahly.
Kwanza Simba wana bahati wa kupangwa na Ahly kwa maana ya kuwa na ile test ya Ahly. Pamoja na ukubwa wa Ahly, tayari Simba wanajua kwa watu wanaofuatilia boxing. Wakati mwingine unaona boxer anapoanza raundi ya kwanza anamwachia mpinzani ajaribu kusikia utamu au punch ile, wanasema how hard it is. Yaani ile punch yake ina nguvu gani au strength yake ni nini na weakness ni nini. Simba wana bahati wanajua strength na weakness ya Ahly. Lakini Ahly ndio klabu kubwa kuliko zote Afrika, yenye mafanikio makubwa kuliko zote Afrika, iliyochukua ubingwa mara nyingi zaidi ya Champions League. Lakini Ahly ndio club of the century, ndio klabu pekee Afrika ina cheo cha club of the century, klabu ya karne. Kwa unapokutana na Ahly haiwezi kuwa mzaha. Na Ahly ni timu ambayo inakwenda inabadilika kulingana na nafasi waliopo. Ahly unaweza kawa wanasuasua kwenye hatua ya makundi, lakini wanapoingia kwenye hatua ya mtoano kwa maana ya knockouts, sio timu tena ya kuibeza. Niliona Simba wamefurahi tukiwa pale wakati wa zile upangaji wa draw. Walivyopangiwa Ahly, Simba wakaruka. Yaani ulitarajia kuona Ahly wakipangiwa Simba ndio waruke. Lakini kwangu mimi nikaona ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba soka letu limekuwa. Leo watu wanapangiwa Ahly hawana hofu tena. Kwa sababu ni timu pia wao wameshawahi kuifunga, imeshawahi kuwafunga bao nyingi, wakajifunza, wakarekebika, wakaendelea kufanya vizuri. Wameshakuwa na Ahly wakaongoza kundi. Lakini Simba lazima waweke kwenye mioyo yao na akili zao kwamba wana kazi ngumu na kubwa ya kufanya dhidi ya Ahly. Lakini nafasi ya kuitoa Ahly ipo kama watakuwa wamejiandaa vya kutosha.
Performance ya Simba sasa hivi imekuwa ya kusuasua, ups and down nyingi sana. Hii unaiona nafasi ya Simba kwenda kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Al Ahly kwa siku 10 zilizobaki?
Mara ya mwisho kwenye Champions League tumeona Simba ikifanya vizuri. Wameingia kwenye hatua ya mtoano kwa kishindo, kwa kumshindilia mtu mabao 6. Kwa mimi ninaamini bado wanaelewa maana ya Champions League na nini wanachotakiwa kufanya. Lakini kwa level walionayo pia sio level ya kufurahia sana kukutana timu kama Ahly. Kwa maana yake kuna vitu wanatakiwa wabadili, na hizi siku 10 advantage walionayo, kuna baadhi ya mechi ya ligi watacheza. Wanaweza wakazitumia mechi hizo ikiwa ni sehemu ya kurekebisha na kujiweka sawa ili kuhakikisha wanafanya vizuri. Lakini wana advantage ya kuwa na wachezaji ambao wamefikia hatua kucheza hadi finali ya Champions League, mfano kina Ngoma. Lakini wana kocha ambaye ameshinda kombe msimu tu uliopita. Ameshinda ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini akashinda Super Cup against Al Ahly. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya wao kama kianzio au mtaji wa kuanzia katika mechi ngumu dhidi ya Al Ahly. Lazima waseme katika mechi ngumu dhidi ya Al Ahly. Hauwezi ukawa na mechi dhidi ya Al Ahly afu ikawa ni mechi nyepesi. Al Ahly na wao pia wana advantage. Moja, kukutana mara nyingi na Simba, lakini kwa Mkapa ambao ni sehemu ngumu, muda mfupi tu nafikiri wiki chache zilizopita walikuwa hapa na wakapata sare. Walicheza na Yanga. Kwa hiyo sio sehemu tena ngeni kwao kwamba itawasumbua hali kadhalika. Kwa hiyo bado na wenyewe wana advantage, pamoja na ukubwa wao wana advantage ya Dar es Salaam kwa sababu si sehemu ngeni kwao, na watakapokutana na Simba hawatakuwa na hofu tena au kubabaika kwamba tupite wapi, kwa sababu wanaijua au wanaijua mitaa yote ya Dar es Salaam, kwa maana wapite wapi.
Twende kwenye pitch sasa, kwa sababu itakuwa mara nne Simba anakutana na Al Ahly katika msimu huu. Kwenye nafikiri mashindano mapya yale walicheza home and away, tukaona hali ilivyo. Sasa hivi tena wanakutana home and away ndani ya kiwanja. Kwa vipi timu pinzani inanufaika na timu pinzani wanapokutana mara nyingi zaidi? Kuna kitu kinaweza kawa kinaongezeka au kinaweza kawa kinapungua?
Kwanza kuna ile rhythm kwa wachezaji, kuondoa hofu ya unaambiwa bwana Percy Tau. Percy Tau umeshacheza naye kwenye mechi mbili.
Na katika hizo mechi mbili zote ni sare. Wao walifunga mara mbili, nyinyi mmefunga mara mbili. Wao kafunga mara moja kwao na nyinyi mmefunga mara moja. Na Percy Tau walikuwepo. Kwa maana ya kwamba tayari umeshajua njia za kupambana Percy Tau ni zipi. Tayari umeshajua Ahly wana ubora wao wakati gani na weakness yao iko wakati gani. Kwa wachezaji wa Simba watakuwa wameshafaidika, lakini wachezaji wa Ahly pia watakuwa wameshafaidika kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho Ahly kwa nini walifuzu kusonga mbele kwenye African Football League? Kwa sababu walisawazisha bao la Simba wakiwa Cairo. Kusawazisha pia ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba wao wana strength ya kujua Simba ina weakness ipi mpaka wakaweza kusawazisha lile bao. Kwa maana na wao wanajua weakness na strength ya Simba. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutana. Kwanza wasipokuwa makini inaweza kama mechi saa zingine au zinaweza kama mechi ambazo zitazama za mabao mengi zaidi. Sababu kila mtu atakuwa amekuja amejua mwenzake anakosea nini na anapatia nini. Ni sawa sana kusema kwamba unakutana na bondia ambaye anakwepa sana. Mechi iliyopita labda ametoka sare kwa sababu ungeweza kumshinda, lakini kila ngumi ulizokuwa ukipiga alikuwa anakwepa sana. Safari hii utagundua kwamba kwa sababu anakwepa sana, mimi ngoja nimshindilie ngumi upande gani. Akienda kule kichwani akikwepa ndio anaikuta na ngumi ipo kule kule. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Simba inaweza kawa nzuri, lakini wakati mwingine pia inaweza ikawa mbaya sana kwa sababu Ahly ina uzoefu mkubwa wa knockout stages kuliko Simba, lazima tulikubali hilo. Na hii ndio imewafanya wao wawe mabingwa mara nyingi zaidi.
Al Ahly wanakuja kucheza na Simba ambayo ya tofauti. Simba waliocheza nao katika African Football ni Simba ya Baleke General Moses Phiri. Leo hii ni Simba ya Cobra pamoja na Jobe. Haya mabadiliko kwa upande wa Simba unazungumziaje?
Nafikiri bado si mabadiliko positive sana kwa sababu labda katika hizi siku za maandalizi zilizobaki wale wachezaji watuonyesha wana mabadiliko makubwa sana. Lakini ukiangalia Job bado anasuasua, Cobra bado anasuasua, bado hawajawa wachezaji ambao tukawaita ni tegemeo kwenye kikosi cha Simba. Na unaposhindwa kuwa tegemeo kwenye kikosi cha Simba katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, saa zingine unaweza kuwa pia sio tishio kwa timu kubwa kama Al Ahly. Sasa either wabadilike kabla ya Al Ahly au wafanye surprise wabadilike siku ya mechi ya Ahly ili tuweze kusema sasa hawa wanaweza kuwa na utofauti mkubwa. Lakini ukiangalia walioondoka na waliopo, nafikiri unaweza kusema kidogo kama Kurwa na Doto.
Kwa vipi kauli ya kusema kwamba Al Ahly wakifika hatua kama hii wanakuwa sio wale ambao wamezoeleka, inaathiri moja kwa moja wachezaji, kwa sababu wanazisikia hizi kauli, kwa sababu mashabiki, wadau wa michezo wamekuwa mbele kuzungumza hizi kauli, kukatisha tamaa timu. Wewe unazungumziaje?
Bahati mbaya mimi sio shabiki, na bahati mbaya zaidi mimi sizungumzi kuwafurahisha watu. Kama mazungumzo yangu yatakuwa na kukasirisha, unaweza ukazima TV ukaendelea na shughuli zingine, kwa sababu mimi ningependa niseme ukweli kwamba Ahly wakiingia kwenye knockout stages wanakuwa tofauti. Kwa nini wanakuwa tofauti? Kwa sababu ni timu ambayo tayari inajua izicheze vipi hizi hatua. Ushahidi wa kwamba wao ni hatari ni mara nyingi zaidi wamefika fainali, mara nyingi zaidi wamechukua ubingwa. Kwa maana yake wao wanajua wafanye nini wanapokuwa katika hatua hizi. Simba si wazuri na si bora sana kwenye hatua hizi, kwa sababu kila wakiingia hatua hii tu ya mtoano, safari inakuwa imeishia pale pale. Safari hii wanakwenda kujaribu kuifikia ile ndoto yao ya nusu fainali wakiwa wanakutana na timu bora zaidi ya Afrika, timu kubwa zaidi ya Afrika, timu ya karne. Sasa nini kitatokea? Na ukiangalia katika faili tumesema hawajakutana kwenye robo fainali, lakini miezi miwili imepita, nafikiri au mwezi mmoja, na wamekutana kwenye African Football League, tena ilikuwa inaitwa nusu fainali, msisahau, si ndio? Au robo fainali, ilikuwa robo fainali.
Robo finali ilikuwa.
Wameshindwa kwenda Simba, na kilichowafanya Simba washindwe kwenda, mara zote Simba wanashindwa kwenda nusu fainali, iwe Champions League, African Football League, kwa sababu ya mechi ya Dar es Salaam. Yaani mechi ya Dar es Salaam ndio huwa inawatoa Simba. Yaani baada ya kushindwa hapa kufanya vizuri, ndio wanasema tungefanya hiki ingetokea vizuri. Hata hii mechi ya Ahly umeangalia, kama Simba wangeondoka na ushindi hapa, kule wangetangulia kufunga, wale wakaja kusawazisha moja kwa moja, Simba wangesonga mbele. Kwa hiyo cha kwanza mimi ungeniambia mfano labda tuwashauri nini Simba? Ningewaambia hivi, wahakikishe juu chini wanashinda mabao kwenye uwanja wa Mkapa, iwe ikiwezekana 2-0, 3-0, ikiwezekana basi 4-1, kwa maana ya kwamba watengeneze goal difference nzuri ambayo itakwenda kuwalinda ugenini. Ikiwezekana wafunge mabao bila kuruhusu bao Dar es Salaam, ili waende wakapambane Cairo kuhakikisha wanatoka kule, kwa sababu kama wakikosea Dar es Salaam, Simba wasitegemee watarekebisha Cairo. Iliwahi kutokea mara moja 2003 kwa Zamalek, lakini hapa Simba ilitoka 1-0, wakaenda kule wakafungwa 1-0, dakika zikaongezwa wakaingia kwenye penalty. Haiwezi kaendelea siku zote namna hiyo.
Dar es Salaam ndio majibu ya Simba kwamba wanakwenda nusu fainali au ni pagumu, wanakwenda Cairo kutalii. Sasa wao Simba ndio watachagua.
Wazee wa 5-5 Young Africans, baada ya kupangiwa Mamelodi, mji umekuwa kimya, wanatamba Simba tu, wanaonekana kama Yanga tayari shughuli yao imeishia hapa. Performance ya Yanga, performance ya Mamelodi Sundowns inawatishia wananchi kuamua kukaa kimya ama kimya kingi kinamshinda?
Mi kwangu naona ni kwa mashabiki zaidi.